فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali langu ni kwamba wale wanaofutari kwa vitu vya wizi kama vile ndizi na mfano wa hivyo, vipi hukumu ya funga zao?
Ha, tayib.
Hatari sana.
Hukmu ya somu ya mtu ambaye anafutari chakula cha haram, ima kadhulumu au kanyang'anya kwa njia nyingine yoyote, ameiba, rushwa, pengine kapewa rushwa ndo akanunua futari, au mwanamke kapewa pengine pesa mwanamume ili afanye uchafu wa zinaa mathalan, kwa muda mwingine ambao sio mchana wa Ramadhani, lakini kapewa pesa pengine ya kufutaria ili iwe ni malipo ya uchafu wa zinaa na mfano hayo.
Ndiyo.
Hawa wote wanakula cha haramu na hawaitikii maombi yao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja mtu ambaye amerefusha safari yake, tena safari ya kheri, akachoka, katabika, kaingia mavumbi katika safari yake kutokana na machovu ya safari na umumbali wa safari, safari ya taa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini juu ya hayo yote, wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haramu vile vile, wa markabuhu haram, na kipando chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram, na amelishwa, amekulia cha haram katika chakula chake.
Ndiyo.
Fa anna yustajabu lah, vipi itakuwa ajibiwe mtu wa namna hiyo?
Ndiyo. Na kitakuwa ni maajabu.
Maajabu, kwa sababu Allah hakubali isipokuwa kilichokuwa ni kizuri kisafi.
Ndiyo.
Ndio akasema Allah katika hadithi Mtume kusema kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa yaliyokuwa ni mazuri masafi. Kwa hivyo hawa wanaofanya mambo kama yale hawatakabaliwi ibada yao hiyo, ila wakitubu na kurejesha haki za watu, asa Allahu Taala akawaghufiria madhambi yao na kuwarejeshea malipo ya amali yao. Lakini vinginevyo ni kwamba thawabu hawana, na dua pia wakiomba haziendi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakubaliwi chochote katika amali zao hizo. Wallahu Ta'ala alam.